Mwenyezi wetu Mungu uliye mtakatifu, nyumba hii najua ni nyumba yako, watoto hawa ni watoto wako, uwezo uliowapa ni uwezo wako, na ndio sababu Bwana wamejinyima vitu vingi vizuri ili wajenge nyumba hii, na ndio sababu tunakuomba tunapoenda na ukata utepe huu kudhihirisha ufunguzi rasmi wa nyumba hii kwa mamlaka ya Mungu. Mungu aibariki. Basi karibuni. Lwimbo lwetu lwagufwa.
Tukiona akiingia kwenye umri mwingine. Wajukuu, mimi najua mko na mambo yenu mnafanya ama mnaenda kufanya, na kwa hivyo nataka kumkaribisha mzee wetu General Secretary, karibu.
Divine Church, madirekta ambaye Mungu ametuwezesha tuko hai. Wametarajia kuona siku hii ya leo, lakini imewapita. Nyumba hii nilijenga tangu mwaka wa 2016. Nimekuwa nikijenga polepole mpaka saa hii imefikia 80% kukamilika. Lengo la pili, niko na wasichana hapa ambao wametoka hapa maenda nje, na wale vijana wangu wenyewe hawajajuana. Mtu alikuwa anachukua tu akienda, mwingine anachukua tu akienda, mwingine anachukua tu akienda. So niliona ni heri niwaite wote wakuje hapa wajuane, ili wakukutana katika barabara, katika town, wa wapi, ili wafahamiane, hata kila mmoja wao achukue contact ya mwenzake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. La tatu, ni siku ama ni mwezi wangu ambaye nilizaliwa nikija katika ulimwengu huu. Ulikuwa mwezi wa March, ndio nikaona vyote viende pamoja. Zaidi ya yote ni kutoa shukurani kwa kazi ambaye Mungu amenipa nguvu na uzima ili nipate haya yote ambayo mnaona hapa. Si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu ambaye alinipa uzima. Nimekuwa mgonjwa mwaka wa 2017, hata nikasema yangu imeisha, lakini kwa uwezo wa Mungu ningali niko hai. Mungu angali ako pamoja nanyi. Kwa hivyo nimefurahi kuja kusherehekea pamoja nami kwa siku hii ya leo.
Number 1.
Haya.
Alafu hapa hivi tuko na Biblia kuonyesha baba anapenda dini sana na Mungu azidi sana.
Asante.
Hiyo basi, hiyo sasa.
Kuhani wetu katika.
Mzee Reverend John ni mmoja wa members wa executive wa dhehebu hili la African Divine Church. Na nilipoingia kwa ofisi ya ADC nilimkuta yeye na wengine, na wakanikaribisha Kwa neno moja tu, Bishop, karibu tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Kama wangekuwa wazee wabaya wangenikaribisha kweli? Wakati huo mivutano mingi hutendeka mpaka unakuta nyumba ya Mungu inaharibika kutokana na viongozi. Kwa hiyo ni mzee kiongozi, anaelewa uongozi, na ukiwa pamoja karibu naye kuna mengi unaweza ukajifunza sana kwa mzee huyu na wale ambao tunafanya kazi ya uchungaji ya kanisa la Mungu kwa pamoja. Na zaidi ya yote ni mzee mvumilivu. Ni mzee mvumilivu. Kuna mnyama mwingine anatembeanga kutoka kwa boma hadi kwa boma ingine, wakati mwingine anatembea kwa barabara ama anatembelea tu kwa vichaka vichaka, anaitwa Mzee Kobe. Mzee Kobe anaweza toka hata Kisumu aende mpaka Busia, na akicross cross barabara zile ambazo hata zina hatari nyingi. Akisikia gari inapiga honi, anaingiza kichwa ndani ya nguo yake ile. Akisikia kuna amani na usalama, anaanza kwenda. Mzee Kobe dunia hii anakaa miaka zaidi ya 100.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya uvumilivu wa zile safari zake na kuchunga hatari. Mzee huyu ni mmoja wa wachungaji wavumilivu, wavumilivu. Mungu amemtoa mbali. Kama angekuwa mzee wa kukata tamaa, angekata tamaa. Lakini ule uvumilivu na kuchunga imani imeleta mzee mpaka tunashuhudia mwaka wake wa 72, na tunakuombea mzee, Mungu akuongoze, akuongeze afya njema, akuongeze utulivu, akuongeze amani. Na mama huyu ambaye umetaja sasa kama ni shingo yako, Mungu kabisa ailinde hii shingo iendelee kuwa queen mzuri, sababu anaelewa majukumu yake kama mama wa nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia misingi ya mama huyu imetusaidia katika jamii, sababu ni mama mshauri. Familia hii natarajia mufuate hizi nyayo. Kama utakaa kwa familia hawa na wewe mwenyewe uanze kwenda kando na kupotea, basi jilaumu wewe mwenyewe. Because hawa wanao mawazo yote, hawa wanao maombi yote, hawa wanao baraka zote. Nanyi kama vijana katika familia hii tunawaombea kabisa kule sehemu ambazo Mungu amewaweka mkae, mkae na amani na utulivu na ule upendo ambao Mungu alitangaza kwa mwanadamu, na Mungu akajua ya kwamba mwanaume na mwanamke wanapooana pamoja katika nyumba, upendo ndio utawala. Bwana asifiwe.
Gope. Kata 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 kata
Amen, amen. Tuwashangilie. Haya, basi tuwapigie makofi. Watoto, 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 haraka haraka.
Thank you.
Weka, weka, weka tukuone mbali.
Haya.